Katika mpango wa serikali wa huduma mashinani ili kupata vitambulisho vya kitaifa. Shughuli hiyo iliyohusisha ukusanyaji wa takataka kwenye ufuo wa bahari na mjini ilifanikishwa na kituo cha Huduma Center cha Kwale na shirika la kijamii la Munyi Museo katika eneo hilo. Wasimamizi wa mpango huo wamesema kwamba hatua hiyo inaashiria kuwa vijana wengi hawana stakabadhi hiyo muhimu katika sehemu za mashinani. Ukosefu wa hamasa za jamii pamoja na umbali wa afisi za serikali ukitajwa kuwa changamoto kwa vijana wasio kuwa na vitambulisho hivyo.
Ya kufika kwa ofisi zetu kwa sababu ya mambo ya nauli, especially watu ambao wanavuka kutoka Wasini kukuja kwenda hadi Kidimu, wanapata hiyo changamoto ya usafiri na wafike huko na lazima wakuja na mzazi. Na ukiangalia jamii ya huku wengi wako ni wale wanaishi na mapato ya chini.
So if the government can have a way of supporting the ministries to have many outreach to serve the customers or the mwananchi at the ground level, it will be a nice step, a very positive one.
Changamoto kubwa ambayo tumeona kwa wananchi wetu ni kwa sababu hizi huduma zinapatikana mbali, na tukaona sisi kama CBO tulete hizi huduma karibu. Tukaongea na wenzetu wa Huduma Center na wakakubali kusimama na sisi, na wakasema kwamba tutajumuika pamoja, mnapofanya sehemu yenu na sisi tunafanya yetu, yote ni kwa ajili ya kufanikisha maisha ya jamii.
Tuwe na yale mazoea ya kwamba ukiwa na taka kuna sehemu ambazo zimetengwa za kwenda kurusha taka zile, na pia kuna taka zingine ambazo ziko na manufaa, pengine chupa za plastiki, wengine wanazitumia kuzisafisha tena, kuuzia bidhaa zingine.
Kwingineko ni kwamba hali